Bwana, hii ni moja kati ya ishu ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na wengi kweli wameweza kuona kwamba hichi ambacho kimetokea of course kinazidi kudhihirisha namna gani ambavyo kuna vita chini kwa chini ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa majianti wawili ambao of course wamekuwa wakihusishwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye huyu ni moja kati ya artist mkubwa sana kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika engo ya kimuziki, na tumezidi kuona pia muziki kwake ndio umekuwepo ni uti wa mgongo wa mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo kwa hivi sasa. Tunaona anamiliki vitu vingi sana ambavyo hivi vimekuwa vikimuingizia kipato kikubwa zaidi, vikiingiza naweza nikasema fedha nyingi sana na kuweza kumfanya awe ni mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa, na hii ikaweza kumpa ujasiri mkubwa sana kufikia hatua kwamba kuweza kukiri kwamba anahitaji moja kati ya ndoto yake kubwa basi ni kuwa ni tajiri namba moja duniani, kitu ambacho of course kitaweza kuzua mjadala mkubwa sana kwa idadi kubwa watu, na wengi wakiweza kubeza kwelikweli kwamba kuwa tajiri namba moja duniani hilo ni swala ambalo litakuwa ni gumu kwelikweli. Lakini kuna msemo ambao wanasema bwana, sio kila ambacho unakiota ndicho ambacho kitaweza kuwa kweli. So hii ni ndoto ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, lakini kuna probability kwamba inaweza ikawa kweli au isiwe kweli, lakini kuwa na ndoto kubwa ndo kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu inazidi kukupush uendelee kuongeza mapambano makubwa zaidi. That's why siku ile haujui akiwa anazindua Wasafi Festival kwa mara ya kwanza, japo kwa sasa hivi tayari ameshazunguka kwenye mikoa miwili ikianza Ruangwa, imekuja Mbeya na inaenda Sumbawanga hivi sasa au Sumbawanga kule au mkoa wa Ruvuma, ikienda kupigwa kule kulindima kweli kweli. So tumeweza kuona aliweza kuannounce kuna product mpya ambayo inakuja ambayo hii anaamini itaweza kupendwa na idadi kubwa watu na itaweza kuchukuliwa katika uzito wa hali ya juu. So hivi ndivyo ambavyo matajiri pia wanazidi kuwa kwa kasi zaidi, kwa sababu ili uwe tajiri mkubwa inabidi uwe na uwekezaji mkubwa, uwe ni mtu ambaye unawekeza kwa kasi zaidi ili ile cash flow yako au mzunguko wa kifedha uzidi kuwa mkubwa kila siku. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa ni gumzo kwelikweli na limeweza kushangaza idadi kubwa watu, na wengi pia hawajaweza kuamini kwa hichi ambacho kimetokea, kwa sababu Diamond Platnumz bwana, miaka 2015 alifanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mzazi mwenza ambaye husi mwingine bali ni Zari the Boss Lady, na kwa kipindi hicho bwana of course Zari the Boss Lady alikuwa ni mtu mkubwa sana na uwezo wa kifedha pia alikuwa nao mkubwa sana, kwa sababu alikuwa amefanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano na moja kati ya tajiri mkubwa sana kipande cha South Africa ambaye anaitwa Ivan, ambaye amefariki kwa hivi sasa. Lakini almost biashara nyingi ambazo alikuwepo anazisimamia Ivan, basi aliweza kumwachia Zari the Boss Lady ili aendelee kuzicontrol na mwisho siku kuweza kuwasaidia watoto wake ambao aliweza kuwapata takriban watoto watatu, akiwepo Quincy, akiwepo Piston, ambao ni watoto wa Zari the Boss Lady na Ivan. Lakini Diamond Platnumz akafanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano naye na kupata watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, mmoja kati ya nguzo kubwa sana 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 kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao hii ndio bwana imezidi kuwafanya wanazidi kulink up kila siku. Lakini baada ya hapo akaweza kugombana na mwisho siku kila mmoja aliweza kupita njia yake, lakini uwepo wa watoto ndio ambao wamekuwa wakiwafanya wanakutana mara kadha wa kadha. Lakini Diamond Platnumz akaweza kukutana na mpenzi wake mwingine ambaye si mwingine bali ni Zuchu, ambaye ni artist mkubwa sana kutokea hapa 255 na anazidi kufanya vizuri kila siku. So kadri ambavyo wanazidi kujenga ule ukaribu wao kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ndivyo ambavyo mahaba ya kimapenzi yanazidi kukua kwa kasi. Vivyo hivyo hata kwa Zari the Boss Lady akaweza kujump kwa mtu mwingine ambaye si mwingine bali ni Shakib, ambaye huyu ni mpenzi wake na yuko naye katika mahusiano ya kimapenzi. Japokuwa hivi karibuni aliweza kuingia kwenye ugomvi mzito, lakini baada tu ya Shakib kuweza kuondoka kwenda kipande cha Uganda akiwa amekasirika sana na vitendo ambavyo Zari the Boss Lady alimfanyia, Zari the Boss Lady akaonekana ametua tena Uganda kwenda kuomba msamaha, na hivi sasa amesharudi, yuko kipande cha South Africa wakiwa wanaendelea kula bata na mapenzi yao mazito, japokuwa ni kijana ambaye ana umri mdogo zaidi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady akiwa na miaka 45 na Shakib akiwa anafukuzia miaka 30 kwa hivi sasa akiwa na 27. So ni swala ambalo limechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii. Lakini vita kubwa ambayo imeweza kutokea ni vita kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu, ambayo hii bwana ndio imesababisha mpaka watoto wa Diamond Platnumz, nikizungumzia Tiffah na Nillan bwana, Kuweza kujikuta kuzua jambo hili ambalo limechukua nafasi kubwa kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ni issue ambayo imeweza kushangaza idadi kubwa watu na kuweza kuacha mdomo wazi watu wengi sana, kiasi cha kwamba hata Diamond Platnumz hajaweza kuamini kwamba ni hawa watoto wake ndio ambao wameweza kuzungumza vitu kama hivi au ni mtu mwingine ameweza kuzungumza vitu kama hivi. Lakini kuna mambo fulani ambayo Diamond Platnumz pia ameanza kuyahisi na kuweza kuyagundua pindi ambapo anaendelea kukaa na hawa watoto wake kipande cha Zimbabwe, ambako huko ndiko ambako ameweza kukutana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, na idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia hii issue katika namna ambayo ni tofauti kwelikweli, kwa sababu wengi hawakutarajia kama uzao wa Diamond Platnumz au watoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah na Nillan wanaweza kaja kufanya kitu kama hichi ambacho kimeweza kuzua attention kwelikweli na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu na kuweza kufanya watu wengi bwana kuanza kuwa na doubt na malezi ambayo wanapata hawa watoto haswa kwa wazazi wao. Nikimzungumzia Zari Boss Lady ambaye ndiye ambaye amekuwa akikaa nao kwa kipindi cha muda mrefu sana, na Diamond Platnumz ambaye ndiye baba yao, lakini japokuwa amekuwa hakai nao kwa kipindi cha muda mrefu, labda amekuwa akikutana kwenye mazingira fulani ambayo ni ya one time one time au ya muda mchache. So imekuwa ni gumzo kwelikweli baada ya hawa watoto bwana kuweza kujikuta kwamba wameweza kumkataa Zuchu hadharani baada ya kuweza kukutana na Diamond Platnumz airport pale Zimbabwe, kwa baada ya Diamond Platnumz kuweza kudai kwamba Zuchu amekuwa akiwasalimia sana sana sana. So wameweza kuzikataa zile salamu na kuweza kuonyesha dhahiri shahiri kwamba amekuwa akipewa maneno mazito na Zari the Boss Lady ambaye huyo ana ugomvi sana na Zuchu. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification.